Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo ni hivi, mambo ni moto. Kwa mujibu wa shirika la wambea duniani Shilawadu linadai kwamba eti lakini dada yetu ana povu, amefura kwa hasira dhidi ya ndugu zake. Hivi karibuni alikuwa na shughuli yake nzito nene. Inasemekana kwamba eti kabla ya tukio siku kadhaa nyuma alikuwepo anawaalika wasanii wenzake akiwaomba chini ya miguu yao wahudhurie kwenye sherehe yake hata kama hawajatoa michango. Inasemekana kwamba eti aliandika kwamba wasipokuja ndo atajua ndugu zake wa ukweli ni kina nani na ndugu ambao sio wa ukweli ni kina nani, wanafiki. Inasemekana lakini eti huku na huku, huku na huku, inasemekana kwamba eti hesabu haikukamilika. Nikawauliza Shilawadu, kwa hiyo ndo atakuwa dada yetu amekasirika? Wakasema sana, mvutie waya umsikie. Nikaambia haiwezekani kweli.
Halo.
Halo Shishi,
Eh.
mambo?
Poa.
Bi harusi mwenyewe,
Oh, niambie.
ndugu yako hapa Sudi Brown, shemeji yake Uchebe.
Niambie. Alafu wewe Sudi wewe. Oh.
Sikia Shishi, mi unajua kuna jambo limenisikitisha sana.
Mm.
Hivi Shishi, wewe unaga urafiki sana na wasanii eh?
Yaani vipi?
Unaga urafiki ukaribu sana na wasanii wenzako, una mashirikiano
Kwa nini? Kuna matatizo sometimes mtu ana ubinadamu, wengine wamesafiri, wengine wapo, wengine hali zao mbaya, kutoka hata nyumbani kwake na teksi hela mtu hana. Unataka nifanyeje?
wasanii au?
Wasanii ndio, kwani sio watu wenyewe hawana matatizo? Mimi mbona leo nimeamka sina mia kipande.
Na wakati kamati pale imevunja wamekupa milioni 3.
Kamati imehusu nini? Acha mambo yako, usema unataka kusema.
Mimi nilikuwa nataka kujua tu ehe. Kwa hiyo wakawa wanakupa excuses.
Ujue nini? Wewe mbona mchango hujatoa wewe?
Shishi, kuweka pale yale maskrini unafikiri bure?
Shisha, subiri kwanza. Wewe umetoa mchango? Ulitoa wewe? Mbona umekuja kula, umekunywa na ukutoa mchango? Unataka kusema kitu gani?
Tumekula wapi, nitakulaje na lile maski?
Usiokuwa na haya. Ulikuwa na kijiko, mimi kwani sijakuona. Nimekaa haite lakini nilikuwa nakuzumu tu.
Shishi, kuweka yale maskrini kwenye reception yako, suti ya Uchebe, unajua ni kiasi gani?
Sema kwenye pointi yako.
Bure vile. Point yangu mimi yani vipi, yani sijaona yani wasanii marafiki zako kuweko pale.
Hao waliokuja ndio marafiki zangu. Wengine ambao hawakuja wamepata udhuru wa kibinadamu, siwezi kumlaumu mtu yoyote. Ulitaka waje wote basi.
Ila saizi kama nakuona vile eti kwenda kwenda kwenye shughuli za watu.
Wewe unaumwa nini? Mimi naenda kwenye shughuli zangu kila saa kwa watu muda wote. Shida nini?
Alafu mbona nayo Diamond anakwambia uchague zawadi hujachagua nani gari?
Kwani mimi mshamba wa magari? Mimi nishaendesha magari yote.
Basi hata ungechagua jumba.
Nayo.
Basi ungechagua nini? Hata basi ungetengenezewa frame za biashara jamani.
Wewe ndio mawazo yako yaliishia hapo eti.
Umetaka tangazo akufanyie ndo la kupost Instagram au
Tangazo kabisa na brand, ina maana awekeze, ndio maana yake ilikuwa.
aonekane kabisa sura?
Na awekeze. Mimi aliponiuliza Nasibu nataka nini nikupe, angekuwa mtu mwingine akikurupuka, nataka V8. Wakati nikitoka hapo V8 inaweza ikagongwa na ikagonga ikapata ajali ikawa hamna tena gari. Mimi nimetumia akili nyingi sana. Umesikia wewe studio, mimi sina akili kama zako za umbea.
Ehe.
Najua ninachokifanya.
Ndio.
Sawa eh?
Aya, MC wako kutuvalia vile ndo nini kiuni?
Baada mwenyewe tunamuona kama za kwake zimeshaga katika siku nyingi. Diwani, lakini diwani kama unavyomuona, diwani kijani.
Mbona UMC ulikuwa kama vile MC wa kigodoro jamani?
Lakini ndo raha na ilipendeza so. Wewe mbona umekuja na t-shirt sijasema?
Ndo vile jamani.
Mbona hujavaa suti? Sudi kupenda kuyasema ya wenzio ya kwako yanakushinda.
Shishi, mimi nimekuja kunyapia nyapia pale na nilizuiwa nje.
Ndio na wewe itakiwa uje kunyapia lakini uvae suti. Unamsema mwenzio wakati mwenyewe alivaa vile vile t-shirt na jeans.
Mimi nilikuja kunyapia nyapia. Sawa, haya, na ulikuwa unalia nini? Huku na nungunika nungunika.
Si raha tu jamani kuona watu wengi wanakuja kukusupport. Unajua nao ni raha. Kwa hiyo machozi ya furaha tu. Sudi ni mbea sana.
Ulikuwa unanungunika na kuona kabisa.
Ulikuwa unalia nini? Raha, raha babu, raha.
Alafu watu wamekuja, tumekuja kwenye harusi, alafu eti bi harusi na bwana harusi ndo wa mwisho kuondoka. Jamani.
Madeni.
Tunavitoa tulivyovizindika.
Vitu gani?
Ah, bana we, tumemalizana mimi nadhani.
Nikaona shera ukalichomeka kama umefunga mkwiji.
Mambo ni mazito, sijazoea.
Mambo ni moto.
Yaani pale mwanzoni kwa natamani kabisa nilivue tu ile shela nivae nibaki hata na nini na nini na kibela.
Sema watu wanamsema Baba Levo.
Baba Levo acha aseme naye amezidi, na nilimwambia vaa nguo nzuri, mshamba utamweza wapi? Mwache mtu wa Kigoma haja kuvaa.
Sawa, nasikia nani Uchebe amefurahia mizawadi.
Ah, hana maneno hayo bwana. Alafu kwanza nisikilize, naomba uambie umma kwamba kuna akaunti ya official Uchebe, sio akaunti ya Uchebe jamani, tafadhali. Kwa maana huyo official Uchebe anaandika maneno kama ya taarabu hivi, wakati mume wangu maneno hana. Waambie akaunti ya Uchebe ni ipi tafadhali, watu waache kuifollow akaunti kwa sababu sio yeye na inampotosha na inamharibia mume wangu, sipendi.
Akaunti ya Uchebe ipi?
Uchebe wani
Official Uchebe sio yake.
sio akaunti na tuijui sisi, ni mtu tu kaamua kujitafutia followers, lakini anatafuta kwa njia mbaya, sio nzuri. Ni bora angesema yeye ni fancy tu.
Mambo ni hivi, mambo ni fire, mambo ni moto.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.